Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Habari nilionayo leo ni habari ambayo inahusiana na viunga vya Yanga Sports Club. Moja kwa moja nitaomba nikusomee kile kilichoandikwa na mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutoka upande wa Azam Media, Arimbaga, akimhusisha mchezaji Fiston Kalala Mayele ambaye inadaiwa huenda msimu ujao akaibukia kwa watani zake wa jadi, yaani kutoka Yanga kuswitch upande wa Simba. Ni jambo ambalo kidogo limeweza kuzua gumzo, lakini ngoja tusome yale ambayo ameandika. Waswahili wanasema kwamba ukiona jambo linasemwa sana basi ujue kuna ukweli ndani yake, na kama hakuna ukweli basi tegemea jambo hilo kuona linatokea hata kama ni hapo baadaye. Ni mambo yalivyo. Ukiona mchezaji anatajwa sana upande wa watani wa jadi, waga kuna namna mbili. Aidha inatajwa hivyo ili aongezewe mkataba katika ile timu aliyopo, au ni kweli inawezekana mchezaji huyo huenda akaibukia kwa watani wa jadi. Ni jambo la kawaida sana, tumeshuhudia hata misimu iliyopita wachezaji ambao wanafanya vizuri upande fulani, baada ya muda mkataba wao ukiisha hawaongezei mwingine, wanaibukia sehemu nyingine. Ni swala la kawaida kwa mchezaji. Mchezaji kutoka timu moja kwenda timu nyingine ni jambo la kawaida sana, kwa sababu yeye amekuja katika nchi husika, katika timu husika kibiashara, so hawezi kusema kwamba yeye ana mapenzi ya asilimia fulani yatakayomfanya asiende sehemu fulani. Inafuatana na dau na moyo wake binafsi, so swala hilo linawezekana. Ni kwamba Alimbaga ameposti picha ya Fiston Kalala Mayele na ameweka caption ambayo inasomekana hivi: Mayele anaijua kazi yake, hilo halina ubishi. Najaribu kuwaza kimya kimya kama nyuma yake angempata playmaker kama Chama. Anaweka emoji za kupunga mikono. Tunaweza tuwaze kwa pamoja kwa sauti mpwa, hivi nini kingetokea? Kwamba angalia uwezo alionao Fiston Kalala Mayele kuscore. Je, angecheza na mtu mwenye brain ya Chama ingekuwaje? Alafu anasema tuwaze kwa pamoja, kisha chini kaweka caption nyingine ambayo moja kwa moja inazungumzia kile ambacho amekiandika kwenye caption ya mwanzo. Anasema hivi: alafu kuna mtu mmoja nilikuwa naye Taifa siku ya jana akaniibia siri kuwa jamaa kabakiza miezi 4 na kugoma kuzungumzia mkataba mpya. Unajua ni nini kwani? Anauliza kwamba kuna mtu ambaye ameshamdokeza kwamba Mayele amebakiza miezi 4 na amegoma kuongeza mkataba. Jamaa anasisitiza kuwa msimu ujao anataka uhakika wa kucheza klabu bingwa na malengo ya maana. Klabu bingwa na malengo ya maana. So Fiston Kalala Mayele anasema kwamba ye anataka acheze klabu bingwa. Kwa hiyo kama Yanga hawatoshiriki klabu bingwa msimu ujao, basi yeye hawezi kuendelea na timu ambayo haishiriki kimataifa. Ni kwa taarifa iliyoandikwa na Ali Mbaga, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo. Habari yake inaendelea tena hivi, inasemekana mezani kwa mawakala wake kuna fomu za maana. Ameweka alama fulani hivi ya kalamu inayoandika, unajua nilimjibu nini yule mwamba? Nilimwambia kuwa hakuna jambo gumu kama kuendelea kumiliki huduma ya mchezaji anayetimiza wake kama Mayele, kwamba hakuna kitu kibaya au kitu kigumu kama kumiliki mchezaji ambaye anatimiza wajibu wake kama Fiston Kalala Mayele. Habari yake inaendelea, bado ni ya motomoto kweli kweli. Kila timu duniani inataka wachezaji wa namna ile, kwa sababu kila timu inataka makombe. Yanga waonyeshe ukubwa wao kwenye hili. Yes, kwamba Yanga walipambanie kombe hilo ili waende klabu bingwa, ili sasa mchezaji aweze kusalia, sababu yeye anasema yeye anachokitaka timu ambayo itaenda kucheza klabu bingwa Afrika. Lakini pia anaendelea tena hivi Alimbaga, otherwise Mayele atawakimbia, niamini mimi. Otherwise Mayele atawakimbia, niamini mimi. Kwenu wapwa. Anaweka macho, kwenu wapwa. Ndio kitu alichokiandika Alimbaga. Sasa kwenye upande wa comment, kwenye comment section, najua tunafahamu kwamba lazima mashabiki wa Yanga kuna mapovu wataweka, kuna baadhi ya watu watasema hili au lile, lakini mwisho wa siku nitaomba nisome comment kama zilivyo. Anaitwa S Rifi 7 anasema hivi, mkitukanwa mnalia. Lakini pia Johnson D Crowd anasema hivi, kasome kwanza siri TZ hili. Anaitwa Elbaverin anasema hivi, Makolo wanakuita eti Chama pale kuna Saido ameshakiwasha Ufaransa na bado yuko on fire, kwamba Chama sio maana wakati Yanga wanao Saido Ntibazonkiza ambaye amewahi kucheza hadi Ufaransa. Anaitwa Simto Mwel Emmanuel anasema hivi, Bongo ligi bado haijaisha na Mayele hawezi kucheza huko, kwamba Bongo ligi bado haijaisha Na Mayele hawezi kucheza huko. Lakini pia anaitwa Mbingwa Mbaigwa anasema hivi, Chama ana nini? Amefeli Morocco hapa, je angeenda ugaibuni? Kwamba amefeli Morocco, je angeenda ugaibuni? Lakini pia anaitwa Eric Mwandiko anasema hivi, Ngude au Muze Kijoti? Anasema Muse Kijoti, sijajua alimaanisha nini. Lakini pia anaitwa Jamal Kimbililo 18 anasema hivi, do naona ameweka matusi comment yake na Luka na enda comment nyingine. Anaitwa Modric Senzo anasema hivi, huyu Chama aliyeshindwa kucheza Berkane au Chadema ya Mbowe. Okay, anaitwa Lucas Kisuka anasema hivi, wewe ni mpumbavu kabisa, tukuamini wewe ndo uliyemleta au wewe ndo wakala wake wa sasa. Lakini pia anaitwa Dema Msele anasema hivi, unabakishaje mkataba wa miezi 4 wakati alisajili mkataba wa miaka 2 na huu ni msimu wake wa kwanza? Mkiwa waongo muwe na kumbukumbu. Omar 96 6 JR anasema hivi, rudi shule. Matias Damas anasema hivi, Mayele hujamleta wewe na Yanga hayakuhusu, ya Yanga hayakuhusu, nyambafu. Yes, comment ni nyingi sana. Lakini pia nikimalizia na comment ya mwisho anaitwa Official Tidwas TZ anasema hivi, hivi huyo Chama mbona Simba anapokuwa inahitaji japo goli moja ipate point 3, Chama hatuoni akiibeba timu yake, lakini Chama huyo huyo akikutana na katimu kahovyo Simba anashinda goli nyingi, Chama anapewa ufalme. Mimi nafikiri ifike wakati tuwe tunajilazimisha na mitazamo yetu. Yaani ukiutazama kwa kina mechi zote Simba alizobanwa mbavu huoni mchango wa Chama kwenye timu, ila akicheza na vitimu vya hovyo anapewa ufalme. Ndo maana wachezaji wa kigeni hawataki kutoka Bongo. Ameweka emoji za kukera. Ni comment ndefu kidogo ameichanganya, lakini imeeleweka kama ambavyo nimepita nayo. We mjadala huu unaufunga vipi au unauzungumzia vipi? Japo comment ya Official T.TZ imenijuza mengi kwamba Chama akikutana na timu mbovu anafunga mabao mengi na anapewa ufalme ndani ya Simba, lakini akikutana timu zinazokaza ambapo Simba wanahitaji angalau bao moja wapate point 3, Chama huyo huyo ambaye anapewa ufalme anapotea. Wengine wakawa wanadai kwamba Chama ni mfalme katika dimba la Benjamin William Mkapa, lakini ukimpeleka katika viwanja vingine vya mikoani hana tofauti na wale wakina Juma Mahadhi waliochangamka. Jamani, comment ni nyingi sana sana sana, lakini posti ndivyo nimepita nayo. Posti ya Ari Mbaga yeye anakuambia kwamba mkataba wa Fiston Kalala Mayele umebakiza miezi 4 na Fiston amesema aongezei mkataba msimu ukiisha, ila yeye anachokitaka ahakikishiwe kwamba timu hiyo itashiriki klabu bingwa. Hivi unadhani ni kweli anaweza akaelekea upande wa watani wa jadi, upande wa Simba ambao wao wamekuwa na uhakika katika misimu kadha wa kadha ya kushiriki klabu bingwa? Lakini pia Fiston Kalala Mayele, huu ndio msimu wa kwanza alafu mkataba wake unabakiza miezi 6. Hili jambo limekaaje? Tunafahamu kwamba alisaini miaka 2, lakini unaambiwa ni miezi 4 amebakiza. Japo hata kwa wachezaji mfano Bernard Morrison ilidaiwa amesaini mkataba wa miaka 2, lakini kumbe mkataba wake ni miezi 6, na miezi 6 ilipoisha akatimkia kwa watani zake wa jadi. Unahisi na kwa Mayele jambo hili Yanga wanaweza kukubali ujinga huu ujirudie? Unahisi kuna ukweli gani hapa katikati? Ni sehemu yako tu ya kujidai kwenye upande wa comment, ya comment section. Asante.